Mke wa mtu ni sumu. Katika kanisa la Kiadventista, ndani ya kanisa, waumini walikuwa kimya wakiyasikiliza matangazo ya Elder Francis Opiyo. Francis alipomaliza matangazo hayo, kumbe kati ya waumini hao alikuwapo elda mwenzake ambaye kwa siku nyingi alikuwa anaumia ndani kwa ndani. Elda huyo alikuwa na Biblia mkononi mwake, ila ndani yake alikuwa ameficha kisu kikali na hatari. Kwa wiki kadhaa, elda huyo alikuwa amebeba mzigo mzito moyoni mwake na maumivu makali pamoja na hasira. Alikuwa amemwonya Opiyo na hata akazungumza naye kwa sauti ya chini na kuomba, "Opiyo, mwache mke wangu."
Shemeji yangu kifo chake kilitushtusha sana. Tulisikia tu eti amedungwa na kisu. Sasa naomba tu mkiwa na mgogoro kati yenu, suluhisho sio kuchukua uhai wa binadamu.
Lakini Opiyo kwa tabasamu lake la ujanja na maneno matamu alidharau honyo hilo kama vumbi linalofutwa kwenye nguo. Opiyo alipomaliza, elda mwenzake alisimama bila kusita. Alifungua Biblia yake na kukamata kisu alichokificha ndani yake. Ibada ikageuka kilio, kisu ndani ya tumbo la Opiyo, nguo zake zikalowa damu papo hapo. Opiyo alipiga yowe kabla ya kuanguka sakafuni. Wanawake walipiga kelele, wanaume walikimbilia madhabahuni, lakini tayari walikuwa wamechelewa. Pumzi yake ikawa hafifu, damu ilitapakaa sakafuni, nyeusi kama dhambi yenyewe. Akajaribu kusema, lakini kisu cha elda mwenzake kilikuwa tayari kimekatisha maisha yake. Mshukiwa alijipeleka hadi kwa chifu na baadaye wakaelekea kwenye kituo cha polisi.